Bwana Dingano, kabla hatujafika kwa issue ya Yanga kwanza, tumeona kwamba kunaandaliwa kolabo kati ya Diamond pamoja na Young Lunya na wamesema kwamba ndio kolabo ambayo itakuja kutikisa mziki mara baada ya mwezi huu wa Ramadhani, na nyinyi mmesema kwamba baada ya Ramadhani kuna mawe juu ya mawe, project kubwa kubwa, vitu vingi vikubwa. Nafikiri Young Lunya na Diamond kuna weza ikazima kweli jiji?
Young Lunya na Diamond hawezi kumshtua mtu yeyote kwa sababu Diamond kwenye mziki kashapotea, hana mipango. Young Lunya hip hop yake ameshapotea na binya binya sauti. Kwa hiyo hapa wote hamna kitu kitachoendelea hapa. Diamond na Young Lunya ukitoa ngoma itakuwa mzuri, lakini sio ngoma ya kushtua watu. Itakuwa ngoma kawaida. Mimi nilifikiria ngoma itakuwa kali ya Diamond na Chidi Benz, lakini Diamond Chidi Benz hajamtendea haki mle ndani. Umeelewa? Kwa hiyo swali lako la Diamond na Young Lunya nyimbo yao itakuwa ya hovyo kabisa. Hakutakuwa na kitu chochote na hawatomtisha mtu yoyote. Kwa sababu wote wameshapotea kwenye muziki. Diamond ndo kashapotea kabisa kimuziki. Lunya na binya binya sauti tu. Kwa hiyo sidhani kama ngoma itaenda sehemu yoyote ndio. Sidhani hata kibao haiwezi kufika.
Yaani Diamond amepotea kiasi hicho?
Wewe hujui Diamond kama yupo kibiashara tu, lakini kimuziki kashapotea. Tukienda kwenye fact, kwenye madini, hoja, Diamond kimuziki hapa hana muziki sasa hivi.
Hana shughuli.
Hana shughuli. Labda abaki huu mwaka. Lakini huu mwaka nao toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, huu mwezi wa 4 kwenda wa 5, ana nyimbo moja tu Mapozi. Why? Maana yake bado labda ajipange vizuri. Lakini tukienda kwenye doubt, kwenye hoja, Diamond kwenye muziki sasa hivi yuko down. Iko hivyo baba. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote cha kupindua dharau.
Dharau bado inaendelea kusumbua.
Dharau bado anafukunyua huko.
Ibra ameamua.
Na Ibra Mtumbadi kawakalisha watu wazima na vikongo kimya mpaka sasa hivi. Hamna kumtoa Ibra pale. Mpaka sasa hivi nyimbo gani?
Na kwenye mistari nasikia Konde na yeye amesaliti hamna.
Nyimbo gani wametoa? Nyimbo gani? Wataimba nyimbo zao zote. Huyo Lunya Diamond tunawasubiri. Nyimbo yao itakuwa pua tu. Hamna chochote. Nakwambia hivyo ndugu yangu. Nakuwa nabisha utarudi hapa.
Yaani Lunya na Diamond hamna kitu.
Hamna chochote kwa sababu Lunya sio na hip hop ambaye anasikilizwa sana kama Stamina au ana hip hop wengine. Diamond kimziki, Diamond sasa hivi atafutwa sana kwenye chati, hana ngoma za kutafutwa. Umenielewa? Ngoma itaenda viral maana yake huyo msanii hawa anatafutwa sana kwenye chati. Sasa Diamond anamtafuta nani kwa ngoma ipi?
Mpozi.
Profile gani inakwambia Diamond anatafutwa sana mwezi huu? Wapi? Boomplay, Shazam, Spotify. Hamna kokote kule. Kote huko chali, dharau inafuruga huko. Wasanii wote wameshindwa kumtoa dharau mpaka sasa hivi. Yuko pale pale ameng'ang'ania.
Kwa 2024 hii Diamond bado.
Labda amke alikolala. Lakini bado amelala.
Lakini nasikia ziko ngoma nyingi kabatini huko.
Ngoma nyingi azitoe basi. Atuheshimishe kitani huku.
Target.
Target nini? Yes msanii mkubwa. Yes ana hela. Target za nini? Target underground. Anamsikilizia mtu mkubwa hapa amefanya nini? Hebu nitulie kidogo. Wewe msanii mkubwa target za nini? Toa bakola tusikize mziki.
Ngoma na kina Rema huko.
Ah, subutu.
Chris Brown.
Ana ubavu. Lema atampata yeye sasa hivi. Lema 4 alibahatika yule yule. Sio yule Lema huyu sasa hivi anapiga show na Messi. Hawezi kumpata Diamond sasa hivi. Bado sana. Chris Brown alimwambia nataka milioni 600 collab moja tukakimbia. Ana hela hiyo sasa hivi. Babu vipi? Hana mipango, swaga hana. Diamond kapotea kimziki sasa hivi. Na kama fans wanisikiliza lazima waelewe hilo. Wakatae wakubali. Mondi kimziki kapepea.
Kama upepo.
Labda amke tena usingizini, lakini kwa yani kimziki tu anavurugwa sana watoto wadogo tu sasa hivi.
Hizo hela za kulipa milioni 600 za collab Harmonize anazo kwa Chris Brown.
Sasa nini? Harmonize? Harmonize kuna jambo lake hawazi pesa. Anajua pesa nitaipata tu baada ya collab. Sasa huyu si muoga. Wewe ukitaka utajiriki usiogope benki. Kakope hela yote ile, jilipue. Kalipe pesa za watu. Ila ukiogopa benki utakufa maskini. Sasa Harmonize hana woga kuiogopa benki. Yeye anaingia benki, anakopa mlungula, anapita hivi na anarudisha. Kwa hiyo Harmonize hamuogopi msanii yoyote kutoa hela. Kajala 1, Kajala 2. Kaingia benki katoa hela. Tutashindwa kumpa Chris Brown.
Kulikuwa kuna deni pia kalimalizia.
Babu vipi?
Okay, sawa.
Tunaunga wanawake magari milioni 300, 400, 500, tushindwe kumpa Chris Brown hela? Babu vipi wewe?
Okay, sawa.